Nafikiri kwenye kujieleza hapo umesikia nimeeleza kwamba kuna baadhi ya vituo ni vya wazi, havikuweza kufanikiwa kuwekwa kwenye majengo ya umma kama ambavyo yapo majengo mengine ya umma ya hospitali, zahanati, shule. Ukifika pale unakuta orodha imebandikwa kwenye ukuta, lakini maeneo mengine ya wazi, mfano mzuri ni hiki kituo hapa, hatuna jengo la umma. Tulichofanya, tumetengeneza tenti nzuri kama ulivyoona, inapendeza, lakini huwezi ukabandika kwa sababu hapo haparuhusu kubandika. Kwa hiyo ni maelewano kati ya mawakala wa vyama vinavyopigiwa kura hapa kwamba sasa kutokana na changamoto hiyo wao wanaelewana kwamba akija mpiga kura aulizwe jina, na kwa sababu madaftari yapo, orodha yenyewe ipo, anaulizwa, anaonyeshwa jina lake. Baada ya kutaja jina anafuata hatua zote, anapiga kura. Kwa hiyo hakuna zoezi lolote ambalo limekwamisha hapo, kwa sababu hapo unaona ni miti, hatuwezi tukabandika hapo. Na sasa hizi tuliko msimu wa mvua, mvua muda wote tunaona kama mvua inakuja. Mvua ikinyesha, maanake kama tukibandika kwenye miti tayari imeshalowana. Kwa hiyo hatuwezi tukafanya hivyo, lazima mawakala wameshaelewana katika vituo vyetu ambavyo vipo vya wazi. Asante sana.
Lakini kituo kinacholalamikiwa ni cha.